Heshima yako.
Marhaba.
Hongera pia kwa kupata tuzo.
Asante, nashukuru.
Kwa Watanzania ambao walikuwa hawajui, unaweza kusema ni tuzo gani ambazo umezipata kule Ghana?
Tuzo zinaitwa the African Prestigious Awards na category ambayo nimeshinda inaitwa Best Female Movie Star Africa. Kwa hiyo unaongea na msanii bora wa filamu Afrika wa kike.
Upataji wa movie, watu walikuwa wanalalamika sana kwamba inawezekana movie hizi ungepata tangu zamani, mbona kama zimechelewa kutokana na umri wako wewe wa kukaa kwenye sanaa. Unalizungumziaje hili swala?
No, actually hizi tuzo ndo zinastahili kupatikana sasa hivi kwa sababu tuzo hizi sio kwamba nimekuwa nominated kupitia filamu fulani, hapana, ila wameangalia vitu ambavyo nimekuwa nikifanya kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata wale ambao nimekuwa nominated nao ni watu ambao tumekuwa nominated kwa sababu tumefanya kitu fulani katika jamii, tumefanya kitu fulani katika industry yetu. Kwa hiyo naona ni sawa, nilikuwa the right candidate. Kwa hiyo yes, sidhani kama zimechelewa na ni vizuri kupatikana sasa hivi, huwezi jua zingekuja kipindi kile ingekuwaje. Yeah.
Unazizungumzaje ushiriki wa wasanii katika mambo mbalimbali hasa sana msiba na masherehe? Wewe hili swala unalionaje, linaenda sawa sawia au?
Sawa kabisa, especially Bongo Movie wao wanajitoa sana kwenye masuala ya msiba. Mimi nawapenda sana Bongo Movie, hata kama watu wana matatizo, lakini when it comes to msiba, Bongo Movie utaona mstari wa mbele. Kwa hiyo nawapenda sana ushirikiano wao. Asante.